Elimu ya shule ya msingi, na ni jambo kubwa sana na ni moja kati ya hatua ambayo amepiga katika kuelekea hatua nyingine katika maisha yake, hususani katika upande wa elimu. Na jambo kubwa ambalo limenijia kichwani kwa haraka nilivyoona kwamba amefikia kwenye hatua ya kuweza kufanya graduation au kufanya sherehe ya mahafali, jambo kubwa lililonijia kichwani kwangu mimi ni kwamba nilifikiria tu kwamba moja kwa moja ilinipeleka kuona kwamba ametoka kwenye hatua moja anakwenda kwenye hatua nyingine ambayo pia ni kubwa, nayo inaanzisha safari yake nyingine kuelekea kwenye masuala ya elimu. Hilo nafikiri ndio jambo ambalo nimeliona na nikawa nimelifikiria zaidi, na kama ambavyo nimesema awali, ni faraja na ninajisikia raha zaidi kwa binti yangu kuweza kuhitimu elimu ya shule ya msingi leo. Na yes, ndiyo changamoto huwa zipo, lakini changamoto kwangu mimi sidhani kama ni nyingi sana, lakini changamoto kwa upande wa watoto huwa ni za kawaida. Kwa mfano labda kuna watoto wengine anaweza akaamka tu asubuhi na akawa labda hajisikii kwenda shule au hataki kwenda shule au akaleta tu visingizio vya kula. Hizo ni sababu za watoto huwa zipo. Nafikiri ndio changamoto kubwa, lakini kama mzazi nilijitahidi kuweza kulisimamia hilo na hatimaye kuweza kufanikiwa mpaka leo hii ameweza kuhitimu elimu yake ya shule ya msingi. Kuhusu kwa upande wa masuala ya malezi, swala la malezi kama mzazi nilijitahidi kwa kadri ya uwezo wangu kuhakikisha nafuatilia kila hatua na kila nyendo yake kuelekea katika elimu yake au kuelekea katika masomo yake. Na hii ni wakati wa anapoingia shuleni na kuhakikisha anapotoka shuleni kurudi nyumbani, kuweza kufuatilia kila kitu au kuweza kufuatilia yale ambayo alijifunza kwa siku hiyo wakati yuko shuleni. Nafikiri hilo ndio jambo la msingi zaidi mimi kama mzazi niliweza kulitimiza kwa upande wangu, na nafikiri ilikuwa ni vizuri kiasi kwamba kwa nguvu ambayo nimetumia katika kumweka katika mstari ili kujua umuhimu na thamani ya elimu, nafikiri ndio kitu ambacho kimempelekea hata leo hii kuweza kupata certificate kutokana na kutoka katika categories tofauti tofauti katika masomo. Kwa mfano, ameweza kushinda zawadi pamoja na cheti ya mwanafunzi bora kwa ujumla na zawadi nyingine ambazo kwa ujumla wake ameweza kushinda kama zawadi 4 mpaka 5 hivi. Kwa hiyo ni jambo zuri na jambo la kujivunia, ni fahari kwangu mimi na kwake yeye pia, nafikiri kuelekea katika hatua nyingine ya elimu yake. Na kuhusu swala la ujumbe kwa wazazi, ujumbe wangu kwa wazazi ni kufuatilia, hakuna kitu kingine zaidi ya kuweza kufuatilia mienendo ya watoto pale wanapotoka nyumbani kwenda shule na pale wanapotoka shule kurudi nyumbani. Hilo ndio jambo la msingi, kwa sababu ni vizuri kuwa makini na kuwa karibu zaidi na watoto, kwa sababu mambo siku hizi yamekuwa ni tofauti na mambo yamebadilika. Ili kuweza kuwalinda watoto na ukatili wa kijinsia na mambo mengine yasiyofaa kwa watoto, ni vizuri kila mzazi kuweza kuhakikisha anafuatilia nyendo za mtoto wake na kujua tabia za mtoto wake. Na kuongezea katika hilo pia kuweza kujua pia marafiki ambao wamemzunguka mtoto, kwa sababu inawezekana akawa amezungukwa na marafiki wengine aidha shule au njiani anapotoka shule kwenda nyumbani au anapotoka nyumbani kwenda shule, na marafiki wale ukakuta kumbe ni chanzo cha wao kumharibu kisaikolojia au kumharibu kitabia. Na ni kwa sababu shule pia tuna watoto wanakutana wako tofauti na wametoka kwenye malezi tofauti. Kwa hiyo nafikiri jambo kubwa zaidi na la msingi ni sisi wazazi kuweza kufuatilia kwa ukaribu maendeleo, hatua na nyendo za watoto kila wanapotoka nyumbani kwenda shule na kila wanapotoka shule kurudi nyumbani. Ujumbe wangu Kabla ya kuongea suala la ujumbe, na umeniuliza swali na ambalo linahusu mazingira ya shule. Mazingira ya shule kwa ujumla kwangu mimi ni rafiki. Ni rafiki kwa maana ya kwamba ni mazingira ambayo yanampa mtoto nafasi ya kuweza kujifunza, kusoma, kuelewa na kuweza kutambua kile ambacho anafundishwa na walimu wake. Na si hivyo tu, hata ushirikiano pia wa walimu kwenda kwa wanafunzi na ushirikiano wa walimu kuja kwa wazazi katika shule ya Ebonite, naweza nikasema ni ushirikiano ulio imara na thabiti zaidi ili kuweza kujenga mtoto kitaaluma. Nafikiri hilo ni jambo ambalo ni la msingi zaidi pia kwa walimu ambao wameifanya. Kwa hiyo kwangu mimi natoa pongezi sana kwa shule ya Ebonite na uongozi mzima wa shule ya Ebonite kwa kuweza kuwatengeneza na kuwapika na kuwalisha elimu iliyo bora watoto wetu ili iweze kuwasaidia leo, kesho na baadaye.